Siku ya Posta Duniani huadhimishwa kila mwaka Oktoba 9. Mwaka huu inatimiza miaka 150 tangu kuanzishwa kwake. Siku hii ina maana kubwa kwa jamii ya Kitanzania kwa sababu kadhaa, ikiwamo kuhamasisha huduma za posta, kukuza mawasiliano, kukuza biashara, vile vile kuelewa mabadiliko ya teknolojia na kujenga uelewa wa kijamii. Abubakari Athumani ni meneja wa posta mkoa wa Kilimanjaro, anaweka bayana kuhusu siku hii.
Leo Oktoba 9, 2024, Shirika la Posta Tanzania linaungana na mashirika mengine ya posta duniani kusherehekea Siku ya Posta Duniani, ambapo sherehe hizo za mwaka huu kauli mbiu yake ni kuwezesha mawasiliano katika kuboresha maisha ya watu. Kwa sasa umoja huu wa posta duniani au sherehe hizi za Umoja wa Posta Duniani tunazifanya ikiwa ni miaka 150 sasa. Sherehe hizi zinaadhimishwa huku Umoja wa Posta Duniani ambao unatimiza miaka 150 ukiweka mkazo katika kujenga mtandao wa kitaifa unaowaunganisha watu, biashara na serikali kote duniani. Tunapoadhimisha siku hii ya kihistoria, Shirika la Posta Tanzania linatambua jukumu lake la kuchangia maendeleo ya kitaifa kwa kuwezesha mawasiliano na kuunganisha watu wa mataifa mbalimbali. Kupitia huduma zetu za usafirishaji wa vifurushi, barua na vipeto pamoja na huduma mpya za kidigitali, Posta inarahisisha maisha ya wananchi na kuwaunganisha kimawasiliano na kibiashara kila mahali duniani.
Katika kuhamasisha huduma za posta katika zama hizi za kidijitali, ambapo suala la barua na masanduku ya barua kwa njia ya posta limeonekana kama kupitwa na wakati, meneja msaidizi wa posta mkoa wa Kilimanjaro na msimamizi wa kitengo cha barua mkoani Kilimanjaro Bi Veronica Magoto anasema.
Kwanza kabisa, sanduku la barua ni huduma ambayo ilianza tangu posta ilipoanza, na kufuatia na huduma hii imekuwa inakumbana na changamoto nyingi hasa zinazotokana na matumizi ya mitandao ya kijamii. Imefikia hatua kwamba wananchi wanakuwa na uelewa kwamba masanduku ya posta hayana kazi tena kwa kipindi hiki cha mitandao. Si kweli. Sanduku la posta bado lina nafasi kubwa sana katika matumizi ya maisha ya kila siku ya mwananchi wa kawaida na wananchi wa wafanyabiashara. Nasema hivyo nikiwa na maana kwamba mteja unapokuwa na anwani ya makazi, lazima sanduku la posta linahitajika pale. Unapoenda kujaza fomu yoyote ile, iwe ni ya kuomba kazi, iwe ni ya kuomba biashara, lazima utaulizwa anwani yako, na anwani inaendana na sanduku la posta. Pia mnavyoenda kuapply vyuo, kuapply huduma mbalimbali serikalini, lazima pale kwenye anwani ya makazi pia sanduku la posta litahitajika. Hivyo basi, natoa rai kwa wananchi kwamba masanduku ya posta bado yanahitajika, pamoja na kwamba mitandao imeingia ya kisasa, bado masanduku yanatumika. Unapoenda BRELA pale kujaza ile leseni yako ya kuomba biashara, lazima utarudi kuomba sanduku la posta. Unavyoagiza mzigo wowote nje, iwe ni kwa mtandao, iwe ni kwa njia ya kawaida, lazima yule mtumaji kule nje atakuuliza posti kodi yako. Unapokuwa na posti kodi yako, basi ni pamoja na kwamba ni sanduku la posta linatakiwa pale.
Siku hii inatoa fursa ya kujadili mabadiliko ya teknolojia katika huduma za posta. Charles Steven, afisa wa posta mkoa wa Kilimanjaro, anaeleza kuhusu duka mtandao katika huduma za posta nchini.
Kwa upande wa Tanzania ni jukwaa la kimtandao ambalo linamruhusu mteja wetu ambaye ana duka lake la kawaida, lakini anataka kuuza bidhaa zake kupitia mtandaoni, anajisajili kwenye duka letu la mtandao na anapata fursa ya kuweza kujitangaza katika nchi zaidi ya 180, kwa sababu duka mtandao la kwetu limeungana na maduka mbalimbali duniani kwa posta duniani ambayo ni maduka yasiyopungua 180. Kwa hiyo kwa kutangaza bidhaa yako katika duka mtandao la posta utaonekana, duka lako litaonekana katika nchi zaidi ya 180, na vile vile unaweza kuuza katika zile nchi wanachama, lakini pia na ndani ya nchi yetu vile vile.
Katika suala zima la kujenga uelewa wa jamii kuhusu huduma za posta, mwanadada Jacqueline Kisamo anatueleza namna anavyotoa huduma kwa wateja.
Nipo kitengo cha mizigo ya haraka au EMS. Kwa kwanza mteja anapokuja kutaka huduma ya kutuma mzigo au barua, Atapokelewa na pia tutaangalia mzigo wake au barua yake ina anwani ya kwake yeye mtumaji na inakokwenda kwa mpokeaji. Na kwa upande mwingine, kama amekuja kuchukua mzigo wake hapa au barua yake huku kutoka huko ilikotoka mpaka imetufikia sisi hapa Posta Moshi, mteja anatakiwa aje na kitambulisho chake na pia vile vile atapokelewa, atasema majina. Je, mzigo wake umekuja kwa majina yake au ameagizwa na mtu kuja kumchukulia? Pia atasema.
Aidha, wateja wa kimataifa hawajaachwa nyuma katika siku hii ya posta ulimwenguni. Raia wa Uholanzi alijitambulisha kwa jina la Jack, anasema amefurahi huduma za posta nchini Tanzania zinavyotolewa kwa wateja wake.
It was a great service actually. We went in and there was like a bowl of sweets.
Okay.
It's actually the best sweet I had in Tanzania, so it was really delicious. I got the wrapper in my pocket. I'm gonna buy some later.
Okay.
Apart from that, the service was great, right? We got our price information and know how to ship our package back home.
Kwa ujumla, siku ya posta duniani ni wakati mzuri wa kutafakari na kuimarisha huduma za posta ili ziweze kuleta manufaa zaidi kwa jamii ya Kitanzania.